Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazee mlioko huku meza kuu, mashekhe, walimu na sote wakiwemo na wanafunzi ambao tumehudhuria katika hadhara hii, hadhara kongwe katika mji wetu wa Bagamoyo. Tukisema hadhara kongwe, maana baada ya hadhara ya Bagamoyo basi hadhara ya pili ni hii hapa ya Kaole, alafu ndio zinakuja nyingine na nyingine na nyingine. Tukizungumza hadhara hii ya Kaole, ni hadhara ambayo ameiasisi Sheikh Yahya Ramia, Sheikh Yahya ibn Abdallah al-Kadiria. Tunazungumzia miaka ya 1900 kama sikosei, kwenye 20 huko 30 kadhalika huko, ni miaka mingi sana. Bado anasifiwa mahala hapa Mtume mpaka leo. Walikuwepo, walipita, wakawepo, wakapita, tukawepo, tutapita, watakuwepo. Yani nina imani hiyo, kama ilianzia huko kwa Sheikh Ramia mpaka leo sie tumeikuta, basi pia tutaiacha, watakuwepo na wataacha mpaka yaumul lika. Hadhara hizi zina baraka, hizi hadhara hizi zina baraka kwa sababu wenyewe walioziasisi hadhara hizi walikuwa si watu wadogo. Kwa hiyo kuanzisha kwao na sisi tunapohudhuria basi tunapata baraka katika hadhara hizi, na ikitokea tutaziacha basi pia kinyume cha baraka ndicho kitakachotokea. Kila kitu kina kinyume yake, kheri na shari. Kwa tukiacha maana yake hatutopata ile kheri na baraka, ni lazima kwetu itakuwa balaa na nakama na shari kubwa. Hivi vitu tunavisema watu wanaviona kama mchezo mchezo hivi, anasema tu. Kuna watu wameharibikiwa kwa kuacha shughuli kama hizi walizoachiwa, wengi tunawajua, na wanahangaika kwa waganga ili watibiwe, lakini hawajui wapi walipojikwaa, wanatazama wapi walipoangukia. Maneno haya yote nilikuwa ninayasema, lakini bado ninayasema yamfikie khalifa na wazee ambao wanasimama naye khalifa. Khalifa Sheikh Muhammad Hamza Bachu, Huyu ndiye khalifa wetu. Simama khalifa. Baada ya kutokea na ulazima au mipango yake mwenyewe Mungu, kwenye kufa hakunaga bahati mbaya. Hatuwezi kusema baada ya kutokea bahati mbaya. Kufa hainaga bahati mbaya. Na kufa pia tunakatazwa kuingiza vijineno vingine kwamba yule kafa, fulani kafanya, fulani kafanya. Na tukisema hayo basi wao wanaosema hebu wamrudishe basi kwanza tuone. Lakini kifo ni mipango yake nani? Mungu, na ni wakati utakapofika, na sisi sote tumejiandikia sisi wenyewe kwa kalamu zetu kwamba mie nitaondoka hivi, nitaondoka hivi, nitaondoka hivi. Baada ya kutokea kifo au kufiliwa na khalifa aliyekuwepo, Khalifa Bashoki bin Khalifa Omar Bashoki, miezi kadhaa au kufika mwaka nadhani ni miezi kadhaa baada ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, basi tuliwapa jukumu wazee wetu na ndugu zetu Wakaole watuchagulie mtu mwingine. Alhamdulillah, hilo likafanyika kwa nafsi na moyo mmoja, akachaguliwa Khalifa Sheikh Muhammadi Hamza Bachu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Na ukhalifa kwake si bahati mbaya, kwa sababu hata baba yake alikuwa khalifa. Tena mzee Hamza Bachu alikuwa darueshi kabisa, bwana mkubwa yule, darueshi haswa. Kwa sisi ambaye tulimuona pia alikuwa darueshi haswa. Kwa hiyo leo hii tumempata mtoto wake kwa khalifa, lakini kwa ridhaa ya wazee na watu wa mji huu wa Kaole. Tuseme alhamdulillah. Jambo la pili, kwa ndugu zangu wa Kaole na wazee wangu kina Dr. Juma Mambo na wengineo, tumuunge mkono na kushirikiana naye khalifa huyu. Peke yake kazi hii hatoiweza. Tushirikiane naye kwa hali na mali. Anapopatia tumtie nguvu, lakini pale sisi wanadamu hatui wakamilifu, kwenye mapungufu basi tumuelekeze, lakini pia kwa hikma. Uelekezaji wa hikma unaleta mapenzi sana kuliko kumwelekeza mtu kwa kumsukuma na ukali. Ndio mwanzo unampoteza, huwezi kumwelekeza. Kwa hiyo tuwe naye, tumshike, ndiye kiongozi wetu kwa watu wa Kaole, huyu ndiye khalifa wetu. Tunaomba ile biramu isogee huku mbele huku, watu hawajui biramu. Bendera Na tukisema bendera zinakuwaga za chama, sisi hizi tunaita biramu, bendera ya chama, bendera ya nchi. Vijana sasa ukimwambia biramu anakutazama usoni, Sheikh, biramu ndo mnyama yupi? Biramu bendera. Ilivyo kama mambo yetu ya kitwarika, inabidi akabidhiwe biramu hii khalifa, kwa sababu mti mrefu inabidi tusogee hapa mbele.
Takbir! Takbir! Takbir!
La ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، على ربي والحمد لله، لا إله إلا الله، على بموسى ويوسف، لا إله إلا الله، الله بخل ورميا، لا إله إلا الله، بشيث وآدم، لا إله إلا الله، لا زودني بالتقوى الله، لا إله إلا الله، الله لا تنسى يوم الرحيل، لا إله
إلا Allah.
الله يحشر في النفوس،
لا ilaha illa Allah.
Haya, tukae. Hii ndiyo inakuwa kawaida yetu, ili khalifa akamilike ni lazima akabidhiwe biramu namna hii, lakini pia lazima tumbai kama ilivyo. Sasa Sheikh Muhammad, rasmi wewe ni khalifa wa mji huu wa Kaole, na wewe ni khalifa katika makhalifa wa Sheikh Ramia kama walivyopita wengine, na naambiwa wewe ni khalifa wa sita katika makhalifa, kama marais nafikiria, rais wa sita mama, na wewe ni khalifa wa sita. Kubwa tunakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akuwezeshe uweze kulishika gurudumu hili na jahazi hili ulifikishe mpaka kwa wenyewe. Sisi huwa tukikabidhiwa haya mambo huwa tunaambiwa tunawakabidhi, mje mtukabidhi siku ya Kiyama. Ndio yalikuwa maneno yao wazee. Hata ukikabidhiwa madrasa utaambiwa Sahari, madrasa hii na kukabidhi, uje kunikabidhi siku ya Kiyama. Ni maneno mazito sana, magumu mno, lakini mazuri sana na yana kheri sana.
Kwanza hayatokutoa katika madrasa hiyo, hayatokutoa katika tarika. Kutwa akili yako na masikio yako yatakuwa yanapenya ile sauti kwamba uje unikabidhi siku ya Kiyama. Kwa hiyo kubwa, Mungu akuwezeshe katika jambo hili, lakini pia wewe sasa ni kiongozi. Tukwambie tu jambo moja, unapokuwa kiongozi, kwanza unatakiwa uwe na hikma na busara. Kwa hilo kwako wewe mimi sina wasiwasi hata kidogo, kwa sababu sijaanza kukuona leo kuwa ni khalifa, na kuona kabla ya ukhalifa. Na vile vile waliokuchagua wewe hawajakosea, wameona kwamba huyu kweli tunayemuweka ni muhudumu wa Waislamu na ni muhudumu wa Mtume na Mungu. Hawajakosea hata kidogo. Mwenyezi Mungu akubakishe katika hikma na busara zako hizo hizo, na uongozi ni kutumika, usichoke kutumika. Hao wote tunaowasikia na Mwenyezi Mungu akawapandisha madaraja, wanatajwa na kila kitu, walikuwa wakitumikia watu, walikuwa wapo chini ya watu. Na siku zote unapokuwa chini ya watu, basi Mungu atakupandisha wewe, unakuwa juu ya watu, lakini bado watu watakuona wewe uko chini yao, isipokuwa kwa Mungu wewe uko juu yao. Na jambo jingine, katika msafara wowote ule wa uongozi, lazima hamuwezi nyote kuwa sawa sawa. Sawa Khalifa, unielewe vizuri. Katika msafara wowote hamuwezi nyote kuwa sawa sawa, lakini na imani katika msafara wako hakuna kilicho tofauti, kila kitu kitakwenda sawa, ila ukumbuke kuwa mwongozo wako na dira yako ni kutoka Zawia Kuu kwa Sheikh Ramia. Lolote dokta na wengineo, lolote likiwa linawakwaza pamoja na khalifa wenu, basi kimbilio lenu ni zawiani kwa Sheikh Ramia. Sikufundishi Dr. Juma, najua we unajua vizuri sana, fauka kujua, lakini tunakumbushana, mnazeeka. Sisemi kama akili zimepotea, najua zipo, lakini tunakumbushana. Kukitokea itilafu ya jambo lolote la kizawia, basi mjue kwamba kimbilio ni kwa Sheikh Ramia Zawia Kuu. Nisiwe na mengi, nimkaribishe Sheikh Abdurrahman Sakhari. Yeye leo ndo aliyepangwa maalum kwenye uzungumzaji, na sisi kama watu wa tarika tumetekeleza ya kwetu ya kukabidhi na kumtambulisha na kumtangaza Khalifa aliyechaguliwa na watu wa Kaole wenyewe. Sheikh Abdurrahman Swakari, karibu. Waislamu wana hamu na wewe. Au Khalifa, nimepitiwa. Khalifa, inabidi usalimie. Baada ya hapo, khalifa huyu huyu sasa yeye amkaribishe Sheikh Abdurrahman. Karibu khalifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote, mimi sio mzungumzaji sana, nafikiri wote hapa mshapata utambulisho wangu, na mimi vile vile nitajitahidi kwa uwezo wangu wote, maagizo niliyopewa nitayafuata kwa sheria, kwa kila kitu. Nao vile vile viongozi wangu ambao vile vile watanisaidia kwa hili jambo, ila nimwombe Mwenyezi Mungu mimi vile anisaidie
Amin.
inshallah kheri. Basi mimi sina mengi. Wa hadha salam. Sheikh Saad, nikwambie uendelee.